Mimi kidogo nina historia ndefu kidogo, lakini nitafupisha.
Amina.
Nilikuja mahali hapa baada ya kuona mfarakano mkubwa sana.
Ndio.
Nilipata matatizo barabarani. Nikaja kwa mtumishi wa Mungu Kajigire, nikamwambia kwa mara ya kwanza nilipotoa sadaka ya redio, akaniombea. Akasema nenda. Nilipoona kwamba mbona haiendi kama inavyokuwa huko mahakamani. Kwa sababu kule mahakamani walichodai, kwa sababu bwana itabidi utoe 300,000 ili tufute. Nikaja nikamweleza mtumishi. Bwana wameniambia kwamba mtumishi ameniambia kwamba nitoe 300,000, akasema hiyo hii 300,000 watatoa wao. Ila wewe utatoka huru. Wewe usikuwe na amani. Akaniombea tena kwa mara ya pili. Yaani nikienda mahakamani, ninapofika pale wananiangalia kuanzia chini mpaka juu. Mashahidi haonekani, anasema yule anaumwa mshipa wa ngiri hajaji.
Mshipa wa ngiri.
Mwingine simu yake haipatikani, kila tukimpigia haipatikani. Nimeenda hivyo, wiki ya juzi ilikuwa tarehe 19 mwezi uliopita.
Yes.
Hakimu akasema hivi, huyu mtu mbona kila siku anakuja lakini wale watu wanakuwa hawaone. Kila anapofika yeye wao hawaonekani, inakuwaje? Akasema sasa mimi nimechoka. Kama tarehe 17 juzi sasa. Kama tarehe 17 hawataonekana basi mimi nitajua la kufanya.
Ndio.
Ni kweli tarehe 17 nilipokwenda juzi, hakimu aliponiona akasema, bwana, wala watu wako wanaonekana wameingia mitini, mimi nafuta kesi. Kwa hiyo kuanzia siku ile nilikuwa na maombi hapa kanisani, isipokuwa mkumbuki kwamba kuna kesi iko mahakamani inasumbua inataka hela. Lakini kwa jina la Yesu nimetoka nikiwa huru, hata siku ya
Pige Bwana Yesu.